Nimefumania! Nimefumania!
Wewe vipi? Hebu mwachie.
Majirani nimefumania!
Mume wangu, vipi kuhusu mazingira tuliongea jana?
Naam. Mazingira yapi?
Ya watoto, nguo za shule, madaftari na pia wana viatu vya shule. Na huyo mtoto pia apate uji, unga wa lishe.
Mke wangu, mimi nimekuoa wewe, sijaoa hawa watoto. Amina ana baba yake, Abu ana baba yake, na Juma ana baba yake. Siwezi kulea watoto wasio wa kwangu.
Unasemaje?
Kama ulivyosikia. Tena.
We Amina.
Be mama.
Ndani. Na Abu.
Mama.
Ndani. Ndani.
Wewe ndiye dokta wangu, njoo unipe raha za dunia, mimi sina pa kukimbilia zaidi ya mpenzi.
Halo baba Amina.
Halo. Wewe unasemaje mbona unapenda kunichanganya akili yangu wewe? Shida nini kwani?
Hivi kwa nini unitumie hela matumizi ya mwanao?
Allah.
Kwanza leo mimi nimeona ajabu wewe kunipigia simu. Maana hibilisi wewe ulikuwa kila siku wala ukumbuke hata simu yangu kunipigia wakati namba yangu ipo katika simu yako. Sasa habari za mwanangu kuhusiana na hela za matumizi zinahusiana na nini hapa? Sasa nisikilize hivi.
Eh?
Uwe fisadi mjahalana, hiyo pesa mimi nakuja kumpatia mwanangu. Sitaki kupatia wewe. Sasa hivi mimi nainua mguu wangu hapa. Nikitoa hapa mguu te mguu be, tayari nishafika nyumbani kwako.
Unakuja?
Mapema tu.
Allah.
Basi sawa.
Haya, kata simu, mimi sitaki tena kusikia sauti yako hiyo. Maana nkela na mchafua vibaya mno. Anake mbona unapenda kuchezea akili zetu? Muda wote anawaza pesa tu, muda wote pesa. Hajui kama kuna majukumu mengine hapa tutakayofanya. Mwana halana mjalana mbavu zake.
Huyo mwingine mpuuzi sijui yupo wapi. Anajua kuzalisha tu, kuhudumia.
But the man on the jukebox and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want you.
Hey, halo.
Halo. We babu. Hivi unataka mtoto wako nimpeleke kwenye kituo cha kulelea watoto yatima au?
Sikiliza mabu, mimi masiara na mwanangu sitaki kabisa yani.
Hivi kwa nini hauhudumii mtoto wako wewe?
Ah, hela matumizi. Sikia mwenyewe nimemisi sana mwanangu.
Eh?
Nakuja mwenyewe hapo hapo.
Unakuja?
Allah.
Haya, nakusubiri. Yaani na huyu baba Juma ni mbaidi sana. Yaani tangu nijifungua mtoto hajawahi kuhudumia mtoto wake. Huyu mimi nitampeleka serikali za mitaa.
Nimezama mapenzi.
Halo baba Juma.
Halo.
Hivi wewe tangu nijifungua hujawahi kuhudumia mtoto wako, unataka kulelea nani?
Nisikilize. Nikwambie Majuma. Wewe ni wewe mwenyewe, mimi napenda sana mazingira kumhudumia mwanangu. Lakini wewe ndio unitafuti, lakini leo ninashangaa kuiona simu yako, sijajua ni nini kimekukuta.
Sikiliza, usiongee mengi sana.
Eh?
Nakuja hapo kuclear hela ya mtoto wangu.
Ah, unakuja eh?
Aya, sasa hivi nakuja.
Basi sawa. Mwanangu Juma, baba leo anakuja eh? Mwa. Huyo baba leo anakuja leo. Eh? Juma.
Afu mabu wewe. Habari za kuniambia unapeleka mtoto wangu kulelewa kwenye kituo cha watoto yatima sizipendi.
Si utoe hela matumizi?
Kwani shilingi ngapi?
100,000.
Alafu kumbe 100,000 tu, mimi nikafia hata milioni. Sikia mabu. Mwanangu kaenda wapi?
Kenda kucheza.
Akaenda kucheza. Sasa sikia mimi nimemisi.
Umemisi nini?
Nataka tukumbukie bwana.
Yaani wewe kuja kutoa hela matumizi ya mtoto wako tayari ushataka.
Wewe kuna shida gani? Sisi wazazi.
Tangulia ndani.
Ingie ndani.
Eh.
Ah, ingie ndani.
Mwanangu cheza hapa nakuja eh? Eh, baba Abu bwana, hujaacha tu mambo yako ya zamani. Mimi bwana rizika. Ah. Nani tena anatusumbua? Ah, baba Amina.
Ala, hujambo?
Jambo, karibu.
Salama, vipi hali yako?
Safi baba Abu.
Eh.
Uje muone baba Amina.
Huko na baba Abu huko ndani?
Eh.
Mashallah, mashallah.
Baba Abu, huyo ndo baba Amina.
Ya.
Oh.
Eh.
Habari yako bwana? Vipi?
Salama heli.
Heri bwana.
Ah, salama vipi?
Huyu ndo baba Amina?
Naam.
Anasikiaga sikiaga tu bwana. Huyu Amina babake vipi? Na akaniambia bwana.
Mtoto ana baba yake anaitwa Abu. Baba Abu, baba Abu, baba Abu.
Ah.
Sasa mimi nilikuwa sifahamu baba Abu wenyewe yuko vipi.
Ah.
Huyu mama huyu alikuwa kila siku anapiga piga kelele. Bwana, kuna mtu mume mwenzio anaitwa baba Abu. Sasa mimi baba Abu simfahamu. Naona anachanganya akili yangu.
Ah, ndo mimi. Ndo mimi bwana.
Ah, anaonekana kabisa Mchaga huyo.
Eh, ndo Arusha kule kule.
Ala.
Eh.
Basi sawa, mimi nashukuru kufahamu.
Ah, sawa sawa bwana. Sasa mama Abu, nimekuachia 150,000 pale.
Oh.
Utaclear kila kitu, matumizi ya mtoto nini.
Haya, asante.
Mimi naenda.
Haya, asante.
Haya.
Sasa ulikuwa unakumbukia nini na mwenza wako pale? Naona kama kidogo ulikuwa unampampa vitu kidogo.
Hamna kitu, alikuwa anasikia joto, nikamwambia aingie, akavua shati lake, alikuwa anapigwa na feni. Hamna kitu, alikuwa ameshatoa hela matumizi. Toa na hela matumizi ya mwanao.
Mimi zile sauti nilizokuwa nazisikia zile za habari za joto kweli? Ama mimi na usinifanyie hivyo bwana.
We bwana wewe, toa hela matumizi ya mtoto wako. Ah.
Ulizia mwanangu simuoni hapa maana nimekuja hapa na kuona wewe tu na huyu bwana. Mwanangu kaelekea wapi?
Ameenda kucheza.
Ameenda kucheza. Hilo halina shida. Kiasi gani hiyo pesa ma?
Uliokuwa nayo 150,000, 200,000, hata 300,000 pia ukiwa nazo.
Ma, pesa yote hiyo mimi nitatolea wapi? Ila hakuna shida. Hilo halina shida kwa ajili ya mwanangu tu. Mimi nampenda sana mwanangu, ila wewe tu naleta chuki na husda zako, lakini mimi nampenda sana mwanangu. Si unanielewa? Sasa mimi bwana nimekuja hapa kule nimeacha kidogo, lakini nimemwacha mtu. Hiyo 200,000 wala haina shida. Wala haina shida kwangu. Ila sasa mimi mwenzio bwana, mimi nimemisi bwana.
Umemisi nini? Afu baba Amina nayo jacha mambo yako tu.
Nitaachaje ndugu yangu mama Amina, na unajua kwamba huu mchezo ukiuanza kumaliza kidogo na kwa kidogo shughuli.
Fanya hivyo bwana eh. Fanya hivyo Mama Amina. So jua kidogo ali na mwasho mwasho na washwa.
Pita ndani.
Eh? Usiniambie kama unanikunia kuninje.
Pita ndani.
Haya Mama Amina, mimi nazama.
Yesu wangu. Hivi yule mwanamke leo kaja baba Abu, kesho kaja baba Amina, kesho kutwa anakuja baba Mariamu. Hachoki. Mwenzangu aka. Acheni tu na ndoa yangu nitambe nayo. Jamani vile.
Baba Amina nayo bado tu hujatosheka umefika bwana. Nakuja. Baba Juma.
Niambie Majuma.
Karibu.
Asante.
Baba Amina. Baba Amina. Njoo muone Baba Juma.
Habari yako?
Nzuri.
Salama kabisa.
Salama.
Heli.
Heri.
Naam.
Baba Amina, na huyu hapa ndo Baba Juma.
Ah, mimi nilikuwa nakusikiaga tu, nilikuwa hata kufahamu sikufahamu. Nashukuru kufahamu ndugu yangu.
Ndio mimi ndugu. Haina shida ndugu yangu.
Ndugu yangu umekuwa kama Ronaldo de Lima ndugu yangu. Yaani kukutizama tu. Ah bwana, Ronaldo de Lima kabisa mtu.
Mama, mimi nasema kwamba kitu kimoja. Mama Juma. Unajua ukizaa na wanaume tofauti tofauti kuna baraka unaipata.
Naam. Mashallah. Sasa Mama Amina, mimi nawahi kwenye majukumu mawili matatu kidogo. Nafikiri baadaye kidogo wazungu wanasema next time tutaonana.
Haya.
Japo umenikuta hapa na mguu wa kutoka. Nadhani siku nyingine tutaonana vizuri.
Basi haina shida.
Haya.
Haina shida. Wewe mzazi mwenzangu na tu tumezaa na mtu mmoja. Haina shida kujuana.
Limeisha hilo.
Haina shida ndugu yangu.
Hamna shida. Karibu, anajisikia uko nyumbani.
Haya, asante.
Haya haya.
Karibu.
Ndio nimekaribia hivyo. Vipi mwanangu yuko wapi?
Hapo nje hujamuona kwani?
Mimi. Yaani mwanangu mdogo vile afu umwacha nje huko ndani kuna Bamina.
Alikuwa anacheza hapo nje.
Kwa matumizi ya mwanangu shilingi ngapi?
100,000, 200,000 sawa.
Unajua siku zote wahenga wanasema hivi, zimu likojualo halikuli likakuisha. Alafu wazazi wakikutana walozaa kama watoto.
Wewe naye ushaanza mambo yako.
Oya Majuma, mimi nimemisi.
Ushaanza mambo yako. Umemisi nini?
Mama Juma nini rafiki yangu? Lazima nianze mimi kuona wewe kavi na nikuona ninajisikia tu hali ya kuwa shwa shwa kuwa shwa shwa kuwa na wewe. Na upwiru. Upo nipigia simu kwamba nakuja, nimekuja kumuona mwanangu na nimekuja pia kumaliza upwiru wangu wako. Tena tukumbukie kidogo, unajua nimemisi hiyo.
Yaani wewe kwanza wewe ni baili sana wewe. Yaani baili sana, toa la matumizi.
Nitatoa, mimi nitatoa, ila tu leo nataka tukumbukie zamani, lakini na upwiru. Na upwiru mimi jamani.
Haya. Pita ndani. Pita ndani.
Acha masiara. Basi.
Mbona paranki.
Paranki. Eh.
Mwenzangu Baba Abu kaja kalala naye, Baba Amina kaja kalala naye, mwishoni yule pale Baba Juma anaenda hivi kule hivi kule kule kunako panakuwaje? Hey Yesu. Jamani, mimi namsalandia tu mme wangu.
Nimefumania! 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 Wewe nimefumania majirani!
Wewe brother vipi ndugu yangu?
Nimefumania!
Wewe vipi?
Nimefumania!
Kwanza.
Wewe vipi?
Nimefumania!
Hebu mwachie.
Majirani nimefumania!
Vipi wewe? Wewe sikiliza.
Nimefumania! Majirani!
Mwache.
Mke wangu.
Hebu mwache. Mwachie kwanza. Mwachie kwanza.
Mke wangu nimefumania huyu.
Hebu subiri, mwachie kwanza.
Hebu niachie. Mimi sikuelewi.
Majirani!
Leo kimenuka leo. Jamani.
Subiri, subiri jamani, subiri.
Huyu alikuwa afanya nini humu ndani? Nimefumania huyu.
Hebu niachilie mwanangu vipi?
Huyu Baba Juma huyu hajakuleta hela matumizi ya mtoto.
Mimi nashangaa.
Hebu mwache. Huyu Baba Juma kaleta hela matumizi ya mwanae.
Mwanangu vipi?
Huyu Baba Juma.
Mimi mwanamke nimezaa naye, ni mzazi mwenzangu. Mimi nimefumania, haya nimefumania nini? Eh? Mbona kuna mambo ya ajabu ndugu yangu? Sikilize. Mimi hapa tena nilipokuja mimi hapa sijaja mimi tu peke yangu. Hapa nimemkuta Bamina naye kata matumizi ya mtoto wake kwa huyu aliozaa naye. Kwa kila mtu hapa analeta matumizi ya mtoto wake kwa wakati wake. Ngoja kwanza. Hebu nitajie namba ya nani ya Bamina.
Nifikiri kukuwekea huko.
Taja tu. Shilingi ngapi?
07
Ehe. Ngoja.
7 8 8.
Ehe. Bamina. Niambie askari wangu. Mpemba. Njoo hapo ulipotoka hapo nyumbani kwa mzazi mwenzio sasa hivi. Dakika moja njoo sasa hivi. Na babu unayo?
Ninayo pia.
Babu unayo? Nige. Shilingi ngapi? Hebu nige namba yake. Mhm. Oya babu. Uko pande zipi ndugu yangu? Mimi naongea hapa ni Baba Juma ambaye nimezaa na yule mwanamke uliozaa naye wewe pia Abu, na mimi ni Baba Juma niko hapa. Nakuomba ndugu yangu tafadhali njoo hapa nyumbani kwa mzazi mwenzio dakika moja tu, njoo sasa hivi kuna tatizo. Ah, sawa. Ndugu yangu nilikuwa nakwambia kitu kimoja. Huyu mwanamke sisi tumezaa naye. Uje ukioa mwanamke mwenye watoto, umeoa ni mzazi wa mtu huyu. Wewe ni mke wako sana, mimi ni mzazi mwenzangu. Vipi wewe?
Baba Juma, mume wangu, twendeni tukakae pale chini kidogo.
Sawa, sawa. Lakini mimi mwambie mimi mume wako mimi hajanifumania. Wewe ni mzazi mwenzangu, atasemaje mimi amenifumania? Huyu vipi huyu? Ngoja tumsubirie hapo, tuwasubirie hao. Ah! Ah, Baba Amina.
Vipi jamani, vipi? Kuna nini? Maana nimeacha maji yangu kule yanamwagika, naacha mpaka pesa na kuja huku nasikia kelele kelele. Kuna nini?
Mwambie mzazi mwenzio, mwambie sasa.
Baba Amina, huyu Baba Juma alikuja kutoa hela matumizi. Sasa mume wangu anasema kamfumania jamani.
Sasa wewe ndugu yangu, huyu mwanamke ukiona mwanamke, wanawake sasa hivi wamekaa kama mafungu, kama unavyoona serikalini vile jinsi zile magari yale ya serikali yanavyoongozana, basi ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo usione kwamba mwanamke wako hawa watoto hawa hawajaja bure hawa. Ah, kila mtu na baba yake. Sasa shida ni nini hapa?
Afadhali babu amefika.
Wa mabu, vipi kuna nini hapa?
Hapa mume wangu kasema amemfumania Baba Juma.
Umeona babu? Huyu jamaa anasema eti kanifumania na mabu.
Sikia nikwambie mwanangu, siku zote ukioa mwanamke alozaa, jua umeoa mwanamke wa watu huyo.
Sikiza nikwambie. Wewe mimi hujanifumania na mimi hapa ninachokwambia pia mimi. Sisi hapa tunavyotuona tunatoa mguu hapa. Kuja hapa masaa 24 sababu huyu hapa huyu ni mzazi mwenzetu tumezaa naye huyu. Huyu mama Juma, huyu hapa namuita mama Abu, akija namuita baba Amina, hivyo. Tunakuja masaa 24 hapa. Wewe kama umeoa, naye pia ukizaa kwako pia atakuheshimu. Watu wananifumania mfano. Na mimi hapa nakwambia nitakuja masaa 24.
Nakwambia hivi, mie naondoka. Ila hapa mie sikauki kuja. Masaa 24 mie hapa nitakuja. Kwa kuwa huyo ni mzazi mwenzangu na nimezaa naye, mimi hata nikijisikia upwilu mie nakuja kutoa baba. Sina baya mimi.
Nyie mkitaka hapa kuja masaa 24 mje muangalie watoto wenu.
Jamani, hebu tusikilize jirani yake. Maana ndio jirani yake hapa. Jirani karibu.
Hehe, hayawi hayawi sasa leo yamekuwa. Kiko wapi sasa? Leo wamekuja wanaume wa shoka. Ulimdhalilisha sana huyu dada wa watu. Oh, eti mimi siwezi kulea mtoto asiyokuwa wa kwangu. Kiko wapi sasa?
Ehe, ungetaka yote asitokee, ungewalea watoto. Ehe, wenzao wamekuja kutoa matumizi. Angalia mimi mtoto wangu huyu hapa. Mwanaume ninaokaa naye anamlea huyu mtoto kama vile mwanae, lakini sijazaa naye huyu, ila hambagui hata kidogo. Hawa wote waliokuja, kila mmoja ametoa matumizi kwa mtoto wake na kila mmoja amemaliza shida zake kwa mke wako.